Tunaanza kwa kumulika mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Mchakato wa kile kinachoitwa na Urusi kura ya maoni umefanyika hii leo katika mikoa minne ya Ukraine ambayo Moscow inaikalia kwa mabavu. Mataifa ya Magharibi yamelaani hatua hiyo katika wakati wa wachunguzi huru wa Umoja wa Mataifa wakisema kuna uhalifu wa kivita umetokea nchini Ukraine kwenye maeneo yaliyoshikiliwa hapo awali na Urusi. Kura hiyo ya maoni kwenye maeneo hayo manne na itaamua iwapo sehemu hizo za Ukraine zijiunge na Urusi ama la. Lakini kwa jumla zoezi hilo linauweka wapi mzozo unaoendelea nchini Ukraine? Swali hilo na mengine nimemuuliza muda mfupi uliopita mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdurahman akiwa mjini Cologne.
Bila shaka mabadiliko ambayo yanatarajiwa tangu kutangazwa kwamba maeneo haya yatakuwa na kura ya maoni, huu ni mkakati wa Putin mwenyewe katika kuhakikisha kwamba anaimega ardhi zaidi ya Ukraine baada ya kulitwaa eneo la Crimea mwaka 2014. Na hili linakuja baada ya Urusi kujiona kwamba imeshindwa katika mkakati wake wa kuleta mageuzi ya hali jumla ya kijiografia huko Ukraine, kwa maana ya kwamba kuliteka eneo zima la Ukraine na kulirejesha katika mamlaka ya Urusi, na hivyo sasa inataka kuhakikisha kwamba inayatoa maeneo hayo ya kusini na hali kadhalika maeneo ya mashariki.
Hili eneo Bwana Mohamed tunalolizungumzia ni eneo kubwa kwa hakika, tofauti kidogo na rasi ya Crimea. Tunazungumzia maeneo manne ambayo kwa jumla inakadiriwa ni kama asilimia 15 ya ardhi yote ya Ukraine. Wengine wanaifananisha ukubwa wake sawa na nchi kama Ureno hapa Ulaya ama Hungary. Unaamini Moscow itakubali na kulitwaa?
Jibu sahihi ni kwamba huo ni mkakati wa muda mrefu, na baada ya lile pigo la majeshi ya Putin katika mapambano hadi hivi sasa, inaelekea kuwa azma yake ni kwa sasa kuimega kidogo kidogo Ukraine, na ikiwa atafanikiwa kuyatwaa maeneo hayo na kuwa katika mamlaka yake, bila shaka kitakachofuata ni kuhakikisha kwamba anasonga mbele na kuyatwaa maeneo mengine. Kwa hivyo ni jambo tu la kutarajiwa kwamba uwanja mapambano na matokeo yake ndiyo yatakayotupa sura ya mustakabali wa hali ilivyo.
Mataifa ya Magharibi tumeyasikia yamekwisha sema hawatambui hizi kura za maoni zinazofanyika. Msimamo huu utabadili chochote?
Ni jambo lililotarajiwa kwamba hawawezi kukubali kwamba maeneo hayo yajitenge na Ukraine au yatenganishwe na Ukraine. Tunaloweza kulitegemea ni kwamba msaada wa kijeshi utazidi kuimarishwa ili kuiwezesha serikali ya Ukraine kupambana na wanajeshi wa Urusi, na labda panaweza pakapatikana mafanikio, kwa sababu misaada iliyotolewa hivi sasa imeonyesha kwamba wanajeshi wameweza kuwakabiliana na wanajeshi wa Urusi, kwa mshangao wa Urusi ambalo ni dola kubwa.
Katika wakati haya yote yanaendelea, ipi nafasi ya diplomasia kwenye mzozo huu?
Kwa mtazamo wangu, nahisi kwamba hakuna nafasi ya diplomasia kuweza kufuzu kwa wakati huu, na hili limetokeza hasa kutokana na suala la Ukraine kuwekwa mstari wa mbele katika ajenda ya kikao cha 77 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, jambo ambalo limeikasirisha Urusi. Kwa hivyo diplomasia nahisi imefeli kwa sasa, na itachukua muda mrefu hadi pale ambapo tunaweza kuona kwamba kuna njia iliyofunguka kuweza kusema kwamba diplomasia imeanza kufanya kazi.